La mpira liangalie linafanyaje ili kutatua hili tatizo, kwa sababu timu bora ya taifa ndio katika klabu, lazima klabu zote zipige hatua kwanza, utaona mafanikio yanakuja.
Ndio.
Angalia leo Afrika, angalia Mazembe, angalia timu za Kamerun zinafanya vizuri kimataifa na timu zote zinafanya vizuri pia, kwa sababu klabu zinafanya vizuri.
Haya, ndio. Okay. Hapo hapo sasa twende tukatazame viongozi wa vilabu watengeneze vilabu vya ubora vipige hatua zaidi, ama shirikisho moja kwa moja linahusika hapa?
Mimi naona shirikisho linahusika moja kwa moja,
Kwa nini na si klabu ambayo ndio inapanga mipango ya usajili na pamoja na kufanya vizuri kimataifa?
kwa sababu hata ukiangalia kwenye sheria za FIFA, klabu kubwa za shiriki ligi kuu, sheria lazima iwe na uwanja wake, kwa sababu unapokuwa na uwanja wake maana kutaka wigo mpana wa kuwa na klabu za watoto, kuwa na akademi, kujenga vipaji.
Ndio. Ndio.
Lakini leo Simba na Yanga timu kubwa Tanzania, kila mtu hata mmoja ana manage uwanja wake. Ukiangalia ina asiti kubwa sana ya washabiki na inaweza kutaka kufanya swala linawezekana. Na leo TFF akisema tunatoa miaka 4 kama Simba na Yanga zina uwanja, ina maana wakifanya juhudi uwanja ungepatikana tu.
Kusimamia sheria ipasavyo ambazo ni maagizo ya shirikisho la soka la duniani FIFA kutofanyiwa kazi vizuri. Ndio. Tunahama sasa hapo, tunahamia kwenye uchaguzi sasa ambapo ya President Malinzi na jopo lake ambao wamefanya kazi kwa pamoja, akiwemo Nyange Kaburu, makamu wa rais na wajumbe wake ambao wengine pia wameamua kujiengua, hawarudii tena katika uchaguzi huu ambao wamelitumikia shirikisho hilo.
Amalize.
Kwa namna ambavyo imefanya kazi, mapungufu ni makubwa kiasi hicho, kiasi kwamba Malinzi hana fursa ya kurejea, ama kwa yale ambayo ameyaanzisha katika miaka yake minne anayo fursa ya kuyaendeleza.
Kwenye swali la uchaguzi mimi ninachofikiri, yapo mazuri ambaye uongozi uliopo mpaka sasa wa TFF umeyafanya, lakini kuna mengine na mapungufu pia yapo. Unajua kila mtu anakuwa na mtazamo wake, na mashabiki nao wanakuwa na mitazamo yao. Mimi ninachofikiri tunachohitaji kwa sasa hivi, siwezi kusema labda Malinzi aendelee au fulani anafaa ama ni vipi, lakini ninachofikiri nataka tupate kiongozi mzuri na kabineti yake, tupate kiongozi mzuri wa shirikisho, siwezi kusema fulani ama fulani, ambaye atatutoa hapa tulipo. Yale mazuri ambayo uongozi uliopita ukiwa na tutatoka hapa. Mimi nafikiri bado hatujapata kiongozi anayejua pia kwamba tufanye nini yani.
Ndio.
Hatujapata cha Tenga, nafikiri kidogo alifanya vitu vizuri.
Ndio.
Na tuliona hata timu ya taifa kidogo ilikuwa ina perform vizuri, watu wakapata ule moyo wa timu.
Wewe na kukakaaje akilini, nini kifanyike ili basi siku moja tuwe na timu ya taifa imara, tuondokane na haya maneno ya kwamba tunatengeneza timu?
Shida kwamba alichokigundua kwamba wachezaji wengi wa Kitanzania wanashinda kuexist na kiwango chao kwa muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Yaani mtu labda mwaka huu ametamba, mwaka huu ametamba, mwaka huu ametamba, ni wachache sana. Wengi wa wachezaji wa msimu.
Ndio.
Leo Busungu ipo Mgambo anafanya vizuri, akija Yanga anapotea.
Ndio.
Leo mtu msimu huu anatamba, msimu ujao anapotea. Sasa tutengeneze wachezaji ambao wanaweza kuexist kwa kiwango chao kwa muda mrefu. Kwa mfano Tanzania kiangalia mtu ambaye amedumu kiwango kwa muda mrefu, labda kutoka Mshongaza alikaa miaka 4 5, kuja kumwangalia Samatta, lakini wengi wanapanda na kushuka. Mwangalie Nyoni leo anapanda kushuka, Kapombe anapanda kushuka, yani hawa exist kwenye uwezo wao kwa muda mrefu. Kwa hiyo tengeneze mazingira ya mtu kwa kwenye uwezo kwa muda mrefu.
Okay. Hapo unazungumzia tunawahitaji kina Kaseja.
Tunahitaji kina Kaseja, tunahitaji kina Mbwana Samatta wa watatu wanne.
Ndio. Okay, sawa. Ni kitu kizuri. Wanatokana na nini sasa hawa kina Kaseja?
Hao wanakuwa na mfumo mzuri wa timu na klabu.
Ambapo tuliona moja ya vitu ambavyo mimi mchezaji wa Ujerumani anafahamika aina yake ya uchezaji. Nadhani wanakuita Ozil, nadhani unafahamika kwa pasi za Google, ndio.
Mshambuliaji hatari.
Ndio. Pia unapozungumzia timu ya taifa kama ya Brazil na utamaduni wake samba, mafanikio yamekuja ni kwa sababu mchezaji anakuwa katika utamaduni ule. Sisi hatueleweki, yani sisi ndio.
Ni kwamba tunatakiwa tubadilike. Na ubadilikaji huo unakujaje?
Ndio.